فرش التراب يضمني وهو غطائي حول الرمال تلفني بل من وراء.
La ilaha illa Allah, kullu shay'in halikun illa wajhah, lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. La ilaha illa Allah, kullu man 'alayha fan, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. La ilaha illa Allah, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allahumma lakal hamdu antal haqq wa qawluka haqq wa wa'duka haqq wal jannatu haqq wan naru haqq wan nabiyyuna haqqun was sa'atu atiyatun la rayba fiha wa annaka tab'athu man fil qubur. Wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld, na hakuna yoyote katika wanadamu kabla yako ambaye tulimwandikia maisha ya milele. Wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld, hayupo yoyote katika wanadamu tuliyemwandikia maisha ya milele. Afa imitta fahumul khalidun, kama wewe utakufa kipenzi cha Allah, mtume wa Allah, afahumul khalidun, je wao kweli watabaki milele? Hakuna aliyependwa na Waislamu mapenzi ya kweli kama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini ghafla bin vub, Allah alichukua roho ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mji wa Madina ukatawaliwa na simanzi, ikawa ni siku ambayo katika historia haijawahi kutokea mfano wake, jinsi watu walivyotawaliwa na huzuni, majonzi. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, hapakuwa na siku ambayo wakazi wa mji wa Madina walikuwa na furaha na mji wa Madina ulimeremeta kama siku aliyohamia katika mji wa Madina Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapakuwa na siku ya huzuni iliyojawa na simanzi kama siku aliyofariki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anna Allah azza wa jalla kataba al-mauta ala kulli makhluq mudrikun dhalika la mahala. Allah azza wa jalla amefaradhisha kifo kwa kila kiumbe, kila kiumbe hai kilichoumbwa na Allah azza wa jalla itafika siku yake kitaondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi alghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Alghaniyu yamut walfaqiru yamut, tajiri atakufa na maskini atakufa, mtawala atakufa na mtawaliwa atakufa, mzima atakufa na mgonjwa atakufa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, likulli ajalin kitab. Jambo la pili, hakuna mtu ambaye atafariki bahati mbaya. Hakuna mtu ambaye atakufa siku si zake. Sahau hilo. Haijalishi ni kwa sababu gani umekufa, lakini aina ya kifo ulichokufa ndiyo aina ya kifo ulichoandikiwa na Allah azza wa jalla. Inawezekana ukafa kwa maradhi, inawezekana ukafa kwa kuuliwa, inawezekana ukafa kwa kuungua moto, inawezekana ukafa kwa kuliwa na simba na aina nyingine ya vifo. Hakuna kitu ambacho kinatokea bahati mbaya.
Ufe utakavyokufa ndio aina ya kifo ulichoandikiwa na Allah Azza wa Jalla. Likulli ajalin kitab, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ajali ya mtu inapofika na mauti ya mtu yanapofika, basi hawezi kuongezewa dakika moja, sekunde moja au chini ya hapo. Almautu la yamna'uhu shay, mauti hayawezi kuzuiwa na kitu chochote. Miliki dunia utakavyomiliki, lakini muda wako ukifika, malakul maut atatekeleza amri ya Allah Azza wa Jalla. Kusanya madaktari hodari ambao unaweza kukusanya mpaka anadi mwenye kunadi, waqila man raq wa dhanna annahu alfiraq waltaffat as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin almasaq. Madaktari wakuzunguke, huyu kakamata kidole, huyu kakamata pua, huyu kashika unywele. Kama muda wako umefika, malakul mauti atahudhuria na roho yako ataitoa, wa hum la yash'urun. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa mauti yatakudirikini, hata kama mtakuwa katika ngome madhubuti. Jifungieni madirisha, jifungieni milango, msiache upenyo wowote hata wa kupita hewa. Malakul mauti atafika na roho ataitoa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun.